Na gazeti la The Citizen, gazeti la Habari Leo, gazeti la Jambo Leo, gazeti la Rai Nguvu ya Hoja, Nipashe Mwanga wa Jamii, Majira pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kuanza nitaanza na gazeti la Mwananchi na habari iliyopewa uzito wa mbele inasema Trump atikisa dunia, Clinton aacha kilio bungeni Dodoma, TB Joshua kikangoni kwa kukosea utabiri. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne wa gazeti hili la Mwananchi. Waziri Mkuu wa India aiba wazo la JPM, bunge launda kamati NSSF ichunguzwe. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa tano. Na nikiingia katika ukurasa wa pili kuna habari inasema Clinton aacha kilio bungeni Dodoma, Trump aiduaza dunia. Licha ya kauli zake tata na kibabe zilizosababisha watu wengi duniani kuamini asingepita, mgombea urais wa Republican nchini Marekani Donald Trump ameiduaza dunia kwa kuibuka na ushindi wa kishindo. Mwananchi imeandika katika ukurasa wake wa pili na wa tatu. Na katika ukurasa wa pili kuna habari nyingine inasema viongozi duniani wampongeza Trump, Obama amwalika Ikulu White House. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, TB Joshua kikangoni kwa kukosea utabiri. Clinton aonya misingi ya nchi ilindwe. Mwananchi imeandika katika ukurasa wake wa tatu. Na nikiingia katika ukurasa wa nne kuna habari inasema sababu za Clinton kuanguka na Donald Trump kushinda, na pia bunge launda kamati kuichunguza NSSF. Habari hizi zimeandikwa katika ukurasa wa tano wa gazeti hili la Mwananchi. Kamati ya bunge yaweka kiporo sakata la Lugumi, na Mkenya adaiwa kufanya kazi BOT miaka 8 bila kujulikana. Raia wa Kenya Joel Charles Rweyendela amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka 10 yakiwamo ya kugushi cheti cha kuzaliwa cha Tanzania, kujipatia kitambulisho cha taifa na cha kupigia kura na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa tano wa gazeti hili la Mwananchi. Na nikirejea katika ukurasa wa mbele kuna picha ikimuonesha rais mpya wa Marekani Donald Trump pamoja na aliyekuwa mgombea mwenzake Hillary Clinton. Na kwa muonekano wa gazeti la Mwananchi ndio huo wa siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti la Mwananchi kuna gazeti la Tanzania Daima. Habari iliyopo katika ukurasa wa mbele inasema ufisadi wa kutisha, bilioni 4 za potea, meneja wa machinjio hewa alipwa milioni 788. Marekani nayo yapata mtoto wa kiume ni Donald Trump, ushindi wa tikisa dunia. Wakurugenzi wa JPM waitwa vilaza. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa tano. Na nikiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima, mwili wa Sitta kuwasili leo. Mwili wa aliyekuwa spika wa bunge la tisa Samuel Sitta unatarajiwa kuwasili nchini leo saa 9 alasiri kwa shirika la ndege la Uarabuni la Emirates. Baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mwili huo utapokelewa na makamu wa Rais Samia Hassan Suluhu na viongozi mbalimbali. Undani wa habari hii unasomeka katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika ukurasa wa pili pia kuna habari inasema ofisa BOT kizimbani na Chausta jahazi asilia APPT maendeleo vyafutwa. Tanzania Daima limeandika katika ukurasa wa tatu. Watatu washikiliwa kwa ujambazi, Mungai kuagwa leo Karimjee. Na katika ukurasa wa nne kuna habari nyingine inasema ufisadi wa kutisha. Jinamizi la ufisadi limeendelea kutamalaki katika halmashauri, mashirika ya umma na miradi mbalimbali ya serikali, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 4.3 zimepotea kwa mradi wa machinjio hewa ya kisasa. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 5 kuna habari inasema watumishi waishi kama mashetani na wakurugenzi wa JPM waitwa vilaza. Na nikirejea katika ukurasa wa kwanza kuna picha ikimuonesha aliyekuwa mgombea urais na aliyeibuka ushindi wa urais nchini Marekani Donald Trump. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Daima kuna gazeti la The Citizen linaloandika habari zake Kwa lugha ya Kiingereza, na habari iliyopewa kipaumbele inasema dunia yapata mshtuko dhidi ya ushindi wa Trump. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa pili. Na nikiingia ndani ukurasa wa pili, dunia yashtuka ushindi wa Trump na kitu Tanzania kinachotakiwa kujifunza katika uchaguzi wa Marekani. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Na nikirejea mbele, kuna picha ikimuonesha mgombea wa urais na ambaye ndiye rais wa Marekani wa sasa, Mheshimiwa Donald Trump. Na huo ndio muonekano wa gazeti la The Citizen kwa siku hii ya leo. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, Magufuli ampongeza Trump. Rais John Magufuli amemtumia salamu za pongezi rais mteule wa Marekani Donald Trump ambaye jana aliibuka mshindi wa uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliofanyika juzi na hivyo kumfanya kuwa rais wa 45 wa taifa hilo kubwa lenye nguvu kubwa ya kiuchumi na kijeshi. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa mbele na inaendelea katika ukurasa wa pili. Vyama vya Mapalala Mziray vyafutwa na wanafunzi hewa 65,198 wabainika shule za msingi na sekondari nchini. Habari hizi zote zinapatikana katika ukurasa wa pili. Na nikiingia katika ukurasa wa pili kuna habari tatu ambazo zote zimetokea katika ukurasa wa mbele. Ya kwanza ikisema vyama vya Mapalala Mziray vyafutwa, Rais Magufuli ampongeza Trump, na pia wanafunzi hewa 65,198 wabainika shule za msingi na sekondari. Jumla ya wanafunzi hewa 65,198 wamegundulika kuwepo katika shule za msingi na sekondari nchini, ambapo idadi ya wanafunzi hao isingebainika kiasi cha shilingi milioni 931.3 zingepelekwa shuleni kuhudumia wanafunzi hewa kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Undani wa habari hii, mpenzi mtazamaji, umeandikwa katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, hakuna bosi wa taasisi anayelipwa zaidi ya shilingi milioni 15. Mwili wa Mungai kuagwa leo da, wabunge wapongezwa, pamoja na habari mwili wa sita kuwasili leo. Habari hizi zimeandikwa katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa nne kuna habari inasema wanafunzi watatu wafa maji wakiogelea ziwa Victoria. ATI yataka serikali iimarishe uwanachama wake. Watumishi wa serikali za mitaa waongoza kukiuka maadili, na pia marekebisho ya sheria ya bodi ya mikopo yapita. Habari hizi zimeandikwa katika ukurasa wa nne. Na katika ukurasa wa tano, bunge la baini ufisadi wa bilioni 4.3 machinjio ya Dar. Mbaroni kwa tuhuma za kuiba milioni 200. Wateja wazawadiwa kuangalia bure chaneli 10. Hawa ni katika kuelekea msimu wa sikukuu. Kampuni ya Star Times Tanzania imewazawadia wateja wake wiki mbili za kuangalia chaneli 10 bure pamoja na kuwapa vipindi vipya vinavyokwenda na wakati ili kuendana na kasi ya teknolojia. TRA yashinda kesi 9 za bilioni 17. Habari hizi zimeandikwa katika ukurasa wa tano. Na nikirejea katika ukurasa wa mbele kuna picha ikimuonesha rais mteule wa Marekani Donald Trump. Na huu ndiyo muonekano wa gazeti la Habari Leo kwa siku hii ya leo. Gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele, Trump aduaza dunia na Marekani. Ni baada ya kuvuka milima na mabonde ya kampeni, atumia maneno kama ya Magufuli akikubali ushindi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Mkenya agushi vyeti aajiriwa BOT, na msajili afuta vyama vitatu vya siasa. Habari hii ipo katika ukurasa wa mbele na inaendelea katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa pili Jambo Leo limeandika Mkenya agushi aajiliwa BOT, mahakama ya muonya Makonda, na pia DC asema upigaji chapa mifugo unaendelea. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Kilosa mkoani Morogoro, Adam Mgoyi amesema hakuna taarifa ya kusitisha upigaji chapa wa mifugo, hivyo wilaya yake inaendelea ikiwemo kusaka wafugaji wahalifu wanaoharibu mazao ya wakulima. Gazeti la Jambo Leo limeandika katika ukurasa wake wa pili. Na katika ukurasa huu kuna habari nyingine inasema mradi wa NSSF Kigamboni wasimama, na pia msajili afuta vyama vitatu vya siasa. Na katika ukurasa wa tatu, mwili wa sita kuwasili, Mungai kuagwa leo, EWURA kataeni maombi ya TANESCO. Hii ni kauli ya wananchi. Viongozi watakiwa kuzingatia maadili na Lipumba amvimbia Maalim. Huyu ni mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad hana mamlaka ya kuzuia ziara zake mikoani. Habari hii zimeandikwa katika ukurasa wa tatu. Na nikienda katika ukurasa wa nne, Trump aduaza dunia na Marekani, daa yapungukiwa magari ya wagonjwa, na pia CBE wamuomba Majaliwa awatembelee chuoni. Habari hizi zipo katika ukurasa wa nne. Na katika ukurasa wa tano, Lipumba ahimiza miradi kuondoa ukata, na mlinzi wa kanisa adaiwa kuiba gari. Watu 17 mbaroni kwa kupopoa treni, na wasomi watafutiana Ikulu kupanga mishahara. Habari hizi zimeandikwa na Jambo Leo katika ukurasa wa tano. Na nikirudi katika ukurasa wa mbele, kuna picha ikionyesha rais mteule wa Marekani Donald Trump akitoa hotuba yake ya ushindi jana kwenye makao makuu ya kampeni zake jijini New York, Marekani jana. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Jambo Leo kwa siku hii ya leo. Na gazeti la Rai Nguvu ya Hoja katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema yametimia, JPM amwaga pongezi. Yametimia, ndivyo unavyoweza kusema baada ya jana mpeperusha bendera wa chama cha Republican Donald Trump kuishangaza dunia kwa kuchaguliwa na Wamarekani wengi kuwa rais wao wa 45. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa mbele na unaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Rai. Wiki hii mbaya sana. Hii ni kauli ya John Cheyo. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha UDP John Momose Cheyo amesema wiki hii ni mbaya sana kwa Watanzania kutokana na kufariki dunia kwa wanasiasa wanne mashuhuri bara na Zanzibar. Habari hii ipo katika ukurasa wa mbele na inaendelea katika ukurasa wa tatu. Na nikiingia katika ukurasa wa pili kuna habari inayotokea ukurasa wa kwanza ikisema yametimia, ni kuhusu uchaguzi wa Marekani. Na katika ukurasa wa tatu, hatutoki ICC. Hii ni kauli ya Tanzania. Wakati nchi nyingi za Afrika zikiwa katika mkakati wa kujitoa kwenye mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC, Tanzania imeweka wazi kutofikiria kufanya hivyo. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Rai. Wiki hii mbaya sana, habari hii inatokea katika ukurasa wa kwanza. Na katika ukurasa wa nne kuna baadhi ya makala na taarifa mbalimbali, ikiwa ni ile ya yametimia kuhusu uchaguzi wa Marekani na pia tatizo si Mkapa wala Kikwete, ni ahadi zao. Hii ni makala ambayo imeandikwa katika ukurasa wa nne. Na nikirejea katika ukurasa wa kwanza kuna picha hapa ikimuonesha rais mteule wa Marekani Donald Trump na pia kiwango cha kura walichopata yeye na mpinzani wake Clinton akiwa na kura 218 na Trump akiwa na kura 276. Na huu ndio mwonekano wa Rai kwa siku hii ya leo. Na Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, siri tano za ushindi uraisi wa Trump. Magufuli, marais wa dunia wakimbilia kumpongeza. Habari hii ipo katika ukurasa wa tatu. Familia yamtegemea daktari kifo cha Mungai. Habari hii ipo katika ukurasa wa 29. Na vigogo TFF kortini tuhuma za rushwa. Bunge nalo lajitosa kashfa ya NSSF. Habari hii ipo katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe. Na nikiingia katika ukurasa wa pili, Magufuli Kenyatta wampongeza Trump, kampeni za kibabe mpaka rais wa 45 Marekani. Hii ni kauli ya Trump, na pia historia ya Trump nayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Siri tano za ushindi urais wa Trump. Habari hii inatokea katika ukurasa wa kwanza na imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe.